Tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Wengi wanahisi kwamba wapenzi wawili wakioana baada ya miaka kama 50 basi penzi limenata. Lakini katika kaunti ya Uasin Gishu, mkulima maarufu Jackson Kibor siku ya Ijumaa alimpa talaka mkewe wa miaka 52 kwa madai kwamba alimtelekeza kwenye ndoa yao. Madai ambayo aliyekuwa mkewe ameyakana huku akifichua kwa mapana yaliyo ndani ya himaya ya Kibor, kama Elvis Kosgei anavyoarifu.
Tunaambua nyayo zetu taratibu hadi eneo la Kipkabus, kaunti ya Uasin Gishu. Jumba hili lililozungukwa na ua na matawi yaliyojiotea ovyo inatukaribisha nyumbani kwa mke aliyetalikiwa wa Jackson Kibor. Kuta za jumba hili zenye matofali ya kuokwa na virukia vya madirishani vilivyopasuka pasuka itakujuzu kubaini kwamba lilijengwa na wazungu enzi za nyuma.
Siku ya harusi yangu 1965.
Hapa tunakaribishwa na Josephine Jepkoech, mwanamke mwenye bashasha na tabasamu usoni, ila moyoni ana mafundo chungu nzima. Jepkoech aliyefunga pingu za maisha na mzee Jackson Kibor Februari mwaka 1965, kwa mara ya kwanza aliamua kufungua roho yake baada ya ndoa yake ya miaka 52 kuingia mchanga, lakini uchungu alionao unampa mafundo mengi moyoni.
Niliumia na hiyo kazi yote, sijapata chochote. Nilikuwa nafanya ya watoto na kumbe baadaye na lisha watu wengine. Sasa hii niko na kifua, niko na asma, niko na mgonjwa mingi kwa mwili yangu.
Kwa umri yangu iko mwaka 83. Mwaka 83 hataki masumbuko. Kama anakuwa na masumbuko, siku yangu itakuwa fupi zaidi.
Mpaka mimi nasema hata nikikufa saa hii kitu gani nitapata faida?
Josephine anashangaa iweje jini mkatakamba amepita katikati yao huku akiwa na kibarua cha kuthibitisha uhalali wa mwanao kifungua mimba.
Sitaki kufukuzwa kama umbwa kabisa. Niliumia. Nimezaa watu. Tulizaa na yeye, mimi sikuzaa peke yangu. Hakuna mtoto nilileta. Nasikia Lois, ati nilete Lois. Sijui nalete kwa nani?
Watoto 7.
Huyu haumtambui?
Ai, sitambui hiyo. Labda tukienda kwa DNA.
It is okay. If he wants us to do a DNA, we will do a DNA to a place where he will not go and bribe, because I know he'll use his money to make it look like I am not his child.
Kwa sasa mzee Kibor yuaishi na mke wake wanne, huku Josephine akiungulika kwa yale yaliyomfika na kudai kwamba hakuwahi kujengewa hata jiko na mpenziwe wa zamani. Anasema mwenzake afurahia kasri la kisasa.
Mimi najua hiyo bibi mdogo amekimbia mimi kaburi. Wacha waweke mimi kaburi hiyo. Amenichimbia kaburi.
Josephine ameahidi kurejea tena mahakamani na kutaka ugavi sawa wa mali anayosema na haki ya kurithi kwa mchango aliotoa kwenye ndoa yake. Elvis Kosgei, KTN News.